Nchi yetu ya amani. Na ndio maana sisi tunapokuwa tuna shughuli, mitoto wa Mudi lazima ikimbie mjini. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi tumeteka nchi nzima hii. Yanga na sisi Yanga walijua tuna lile tulivyoendaga nani Mbeya kule. Wakajua uzinduzi upo dawa makuu makuu. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba Tanzania leo tumeibeba sisi. Dunia nzima sasa hivi imesimama inaangalia mabingwa wa kihistoria ambao ni Dar es Salaam Young Africans kaka. Wewe kaka, tupo zake hapa kukuja kwenye hamasa za kuelekea kwenda kumtambulisha boy aliyokwenda kumkanda mtoto Mudi pamoja na Balla Conte kaka. Tuko vizuri.
Nyundo iko wapi sasa?
Nyundo kaka, wewe subiri tarehe 16 nataka nyundo. Watoto wa Mudi mpaka sasa hivi nimesikiza ame yule. Anakuambia hicho kichwa kichwa gani? Kwani vichwa viko vingapi? Kichwa sikipo kimoja tu kaka. Mimi nagonga hicho kinachoonekana kaka, nagonga mkuu. Kaka tarehe 16. Unajua siku zote mimi nilikuwa kule kwetu Iringa kule. Nilikuwa nampiga nyoka ili aweze kufa. Nilimpiga kiunoni, nikampiga mkiani, nikampiga karibu na shingo hajafa. Nilivyoshindilia nyundo moja tu ya kichwa, kafa na kufariki.
Sibola panga.
Wewe nimekwambia nyundo namtosha mtoto wa Mudi, kwa sababu mtoto wa Mudi nilichokigundua mimi, kwa sababu wewe mtu kwanza ilitakuwa wewe ana hekima, itakuwa kae kimya.
Sibola panga.
Nimemdufua mara tano, kama ni mtoto ametoka form 1 sasa hivi yupo form 5, lakini mtoto la Mudi lile bado linabweka. Kwa mfano kama mechi tarehe 25 nimelinyoa pale kwa Mkapa pale. Mwisho wa siku bado likae kimya, lakini bado lina kamdomo, linakwambia ile mechi walilazimishwa, walikuwa hawajajiandaa kwamba wanakwenda kwenye sasa tarehe 16 hii hapa. Mtoto wa Mudi kabweka sana, kabweka sana, anakwambia sio na wachezaji, si msimu huu kajiandaa. Kumbe alikuwa anabweka, akikojua akikutana na ule wake Singida atatukimbia. Mtoto wa Mudi na kelele zake anakuja kutamaki. Haya, timu nne zote wametoa, zimebaki mbili. Kwa hiyo mtindo kwanza kwenye ligi kuna mtindo vile kwenye ligi. Mtoto wa Mudi ratiba ilivyotangaza. Ndio TFF kapeleka kibarua pale, wanaomba mechi isogezwe mbele, wao na maandalizi ya ligi ya mabingwa. Alafu mtoto wa Mudi lioga. Kwani mtoto wa Mudi anashiriki michuano gani? Si ligi ya mabingwa. Na mimi nashiriki michuano gani? Si ligi ya mabingwa. Alafu sasa lenyewe linaenda karibu, naenda kwa Makonde Mtwara tu hapa, ninaenda tano lina mafuta. Mimi naenda Angola lazima nipande ndege. Sasa mtoto wa Mudi muoga. Sasa ni mtoto wa Mudi tukamwambia kwamba kama unaona ratiba ligi ya mabingwa inakukaba, toa wiki ya mwananchi, toa mtoto wa Mudi dai, weka ngao ya jamii bala. Mtoto wa Mudi kimya. Sema amekutana na bodi ya ligi safari baada ya kuwanyosha 2024 25 ya tucheze ile. Bodi ya ligi ya kilizima ya kaza hivi. Baada ya kupelekwa kibarua bodi ya kama ya ujinga. Mechi iko pale pale, alokuambia uende mimi kuogelea nani? Yuko na shoga yake yule nani? Mfunga madishi yuko Rwanda kule. Wote wameenda kujificha, wote wanachezea vichapo kula na dufuliwa. Sasa kidume mimi nimeenda Rwanda, nimeshambulia pap pap pap, pap, nimerudi na kombe la Golden, alafu nimetulia tunawazumu watoto wa Mudi na shoga yake Azam. Naambia karibuni sasa. Sema sasa mtoto yule Azam yule. Yule utakutana kwenye ligi kuu huko, kwenye foi huko, kwenye nini, kwenye gari tupeperusha. Ila Mungu ambaye alikuwa anamuhitaji toto la Mudi. Na mimi likidufuraga toto la Mudi. Tena kwenye dabi sasa hivi toeni waandishi wa habari. Sasa hivi kusema dabi, toeni, sema nakwenda kucheza na kibonde wetu. Tena mimi waga naenda mbali ni mwembe wa uwani ule. Nikitoka na tikisa upombe ya ngomani naenda najichotea tu tarehe 16. Watatueleza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe.
Wewe sajili zilizofanya hazikutishi zile?
Mama mama mama, chama cha soko, chama cha kukopa kile. Wanasajili wachezaji kwa njia ya vikoba. Angalau yule nani wamemleta juzi kwa njia ya vikoba yule nani Mseri kaenda kafeli Uarabuni kule. Hebu mtu kafeli kule anakuja kumchukua wao. Lakini sasa juzi walivyomleta kwa njia ya kikoba kile chama cha SACCOS jamani. Sasa tarehe 16 tunakwenda kukutana kati ya waliosajili wachezaji ambao ni sisi na kile chama cha kukopa. Alafu mbaya zaidi watoto wa Modi. Tarehe 16 tutakuwa nakimbia kama bata, maana bata aliyobeba mizigo baba ana mabango, maana kabeba watu. Yaani watoto wale jamani wamebebeshwa mizigo wale watu wale. Hebu angalia vijora vyao vile vilivyokuwa na mipasho, ndugu zangu, wamebeba watu. Bango la kwanza hapa Bite, bango la pili hapa Dida, bango la pili hapa Mbaruti, bango la pili lipo hapa sijui nani yule Mudi, Global, bango la huku Mo Foundation, bango la tatu wenzetu ndugu zangu wa Shabani wamegeza ndani.
Zinaskani lakini.
Ngoja zina skani wapi waongo? Mbaya zaidi watoto wa Mudi. Kaka wameenda, unajua kumbe maneno yangu wameyafanyia kazi. Nisema watoto wa Mudi kama mpira umewashinda. Nendeni mkauze Mo Energy kule kwa bosi wenu. Watoto wa Mudi msio wamejiongeza, wamekuwa mabamedi, wanatangaza bia sasa hivi. Wao waambie, kwa hiyo mkionana nao waambieni wavae vimini ili tarehe 16 mmeenda wanatuhudumia. Wamekuwa mabamedi, mpira ushashinda tena. Yeye kaka, mpira ushashinda. Au yeye unaonaje? Ndio maana walikuwa wapi kule juzi wakati na wazindua vidole vyao. Sio pale kule Masaki kwenye pombe kule. Kwa hiyo kule walikuwa wanasomea konza kwenda kuzibua vizibo vya prisoner. Kwa hiyo wale ndugu zangu wamekuwa mabamedi, mpira ushashinda. Sasa tarehe 16 wanakwenda kukutana na wachezaji wako hawa watatu. Na wachezaji nimeongea nao kwamba wanakwenda kuwauliza watoto wa Mudi na majibu lazima atoe. Mchezaji wa kwanza Mzize, Clement Mzize amepewa gari moja inaitwa BMW. Alisema mimi siendi kokote na baki Yanga. Sasa nani Mzize anakwenda kuwauliza watoto wa Mode, kwa nini mlikuwa mnasharabia mimi niondoke na kati nimewaambia Yanga huku nimefika.
Mchezaji wa Ulaya.
La Ulaya ile litaka kwenda kucheza Manchester, wanamtaka Barcelona, sijui nani huko, mpaka timu ya Ufaransa inamtaka huko. Kwa hiyo sasa Mzize maana watoto wa Mudi ndio wanasaidia sana Mzize aondoke, sio anamuogopa sijui. Sasa yule Mzize anakwenda kuwauliza watoto wa Mudi kwamba mimi kwa nini mlikuwa mnasaidia mimi niondoke? Alafu kuna mchezaji mwingine ambaye alikuwa anamtaka Balanconte. Mwisho siku alipomkosa sasa wanakwambia watu kwa tumuhitaji wapo kama nani sungura siziteki mbichi. Sasa yule Balanconte anakwenda kuwauliza watoto wa Mudi, hivi ni mimi kwa mnanitaka au mwingine mlomleta? Alafu kuna mwingine, unamjua Mohamed Salah wewe? Unamjua Mohamed Salah? Unamjua nani wewe? Hebu nimegeza ndani kwanza. Unamjua?
Mimi simjui.
Mohamed Hussein Shabalala anaitwa Mohamed Salah. Sasa huyo anakuja. Mohamed Salah yule kaka. Sasa watoto wa Mudi wamesema amezeeka. Sasa tarehe 16 anakwenda kuwauliza nimezeeka ama la? Baba kazaliwa kama mpya na hiyo salamu nani? Umemwona kwanza wakati anakabilishwa na namba 10 tu linyo imebaki Yanga namba 10 mpya hapa kwa mezua zua. Umemwona? Amekaribishwa kule nani kule? Everton. Ile tabasamu wanaolitoa pale Everton kaka, kuna mtu anakwenda kuteseka tarehe 16.
Kuna watu wanasema kwamba hana furaha.
Nani anafurahi? Baba, ile tabasamu anacheka mpaka meno ya ngili meno 32 nje. Anafurahi jinsi gani mtoto mmoja anapokwenda kumkanda. Na Mohamed Hussein Ujari anza kufurahi lini ujue? Kwenye mechi tuliocheza na Burkina Faso, ile ngazi ya taifa. Nani mzao kupiga simu ambao waga anapiga mida ambao hata mbuze mruhusu hata kumeza punje. Alimpigia simu, "Oh dogo vipi? Msimu huu upo kule au upo huko?" Akamwambia mimi ngoja nikujibu kwa vitendo. Lete kwanza huo mpira nikuonyeshe. Imepigwa cross cam pale ya Mdathiri haya ile. Mzilala Mohamed Salah kaiona ile mwanangu akapiga kichwa za head kule. Kaka akamwambia sasa majibu yake kwamba msimu huu nipo kwenu. Kaka, msimu huu mtoto wa Mudi Mohamed Salah anakwenda kuwauliza, hivi mimi nimezeeka ama la? Baba kazaliwa kama mpya. Kwa mtoto wa Mudi tarehe 16. Ah, kaka mwendo wa mateso.
Wanasema mnawachukua mshe mnawaacha.
Na tunamchukua tunamwacha nani kwanza?
Mnawachukua wengi.
Nani na nani taja?
Mmeanza na nungunungu.
Nungunungu.
Mkaja na Chama.
Chama ehe, hapo kwa Chama. Chama yule tatizo ni msumbufu, ana akili kama za watoto.